Karibu katika Jifunze na Ali Saleh. Katika siku yetu ya leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza HTML form ambayo tutaitumia kujaza details. Kama umeingia katika website yoyote, kama umefungua Facebook ukaambiwa sign up au jaza zile information zako ili uweze kusajiliwa katika mtandao fulani. Kwa hiyo kuna HTML form ambayo unaitengeneza. Kwa leo tutajifundisha jinsi ya kutengeneza HTML form ambayo tutaitumia katika tukija tukajifunza kutumia PHP kuingiza data katika program zetu kubwa ambazo tutazitengeza kwa kutumia PHP. Kwa hiyo kwa leo tutajifundisha tu jinsi ya kutengeneza HTML form, na tukimaliza video ya leo, katika video inayofuata tutaanza kutengeneza website kwa kutumia CSS. Kama unataka kuiona video inayofuata ikitoka, tafadhali subscribe. Pia bonyeza kengele pembeni mwa subscribe hapo uweze kupata notification au uweze kupata ujumbe wakati video mpya inapotoka. Kwa hiyo kutengeneza HTML form, tutatengeneza page mpya. Kwa hiyo utakuja katika file, new file, utaisave kama form.html. Then page yetu tutaifungua katika browser. Kwa sasa hivi haina chochote. Then tukirudi katika page yetu hii tutaiita HTML form. Tukirudi katika page yetu, kwa hiyo hapa tunataka tutengeneze form. Kwa hiyo hapa tutatengeneza heading. Heading yetu tutaiandika ni HTML form. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza HTML form, kwanza unaanza na tag ya form and then unafunga na tag ya form. Kwa hiyo form yako ukifungua tag ya form ukafunga na tag ya form, hapa ndani ndio unaweza ukaweka vitu vyote ambavyo vinahitajika katika form yetu. Kwa kitu cha mwanzo tutakachokiangalia ni input, ambayo ni ile sehemu ya kujaza maneno katika form yetu. Kwa hiyo input, ukiandika input yetu itakuwa na attribute mbili. Attribute ya kwanza ni type, ambayo type inawezekana ikawa ni maneno. Kwa hiyo ukiwa unataka kujaza maneno katika input yako utaandika text. Na hapa kwenye name kwa sasa usipashughulikie sana lakini hii ni lile jina la hiyo input yako. Kama unataka mtu ajaze jina lake la mwanzo katika form yako, kwa hiyo hapo unaweza ukaandika tu first name. Kwa hiyo hii ni kama hii name ni kama kitambulisho cha hii input yako, ni input ya aina gani na inatakiwa ijazwe kitu gani. Kwa hiyo tukija katika page yetu tukirefresh, sasa hivi tumepata input ambayo mtu anaweza akaandika maneno ndani yake. Kwa hiyo hii ni input ya form. Vile vile kama unataka mtu aone maelezo ambayo yanatakiwa yajazwe katika hii form yetu, unaweza hapa mbele ukaandika placeholder. Placeholder ni maelezo ambayo hayatomwathiri mtu, yatamuelezea tu ile input yako inatakiwa ijazwe kitu gani. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia input yetu hii inataka ijazwe first name. Kwa hiyo ukiandika first name, kwa hiyo mtu akija tukirefresh page yetu tunaona ndani kaandikiwa kuna first name, lakini akianza kuandika tayari ile neno linaondoka. Kwa hiyo hii ndiyo jinsi ya kuandika placeholder, ambayo ni maneno ambayo yanaelezea ile input yetu inatakiwa ijazwe kitu gani. Vile vile unaweza ukaweka value katika input yako. Kwa hiyo kuna attribute inaitwa value. Kama input yako tayari inatakiwa ijazwe value fulani, kwa hiyo tutaiangalia mbele hapa. Kwa hiyo tutengeneze input nyingine. Input hii tutaiita namba. Mtu anaweza akaingiza nambari yake ya simu, na hapa kwenye name tutaandika namba. Then tujalie tunataka tuweke value, mtu katika nambari yake lazima aanze na 255, then ataweza akaendelea na nambari. Kwa hiyo hii 255 ni ile nambari ambayo tayari ni kianzilio cha ile input yako. Kwa hiyo mtu hana haja ya kuiandika tena yeye. Kwa hiyo mtu ataanza kuandika 777 au 746. Kwa hiyo tukija tukirefresh Tutaona kwamba imejiandika tayari 255 na mtu anaweza akaifuta, lakini vile vile ishamsaidia tayari pana value fulani pale. Kwa hiyo mtu anaweza kaendelea tu kuandika nambari mbele. Kwa hiyo tulivyoandika input type number, tumeona kwamba hii input yetu imekuja na hivi vidude pembeni, kwa hiyo mtu anaweza kaingiza nambari. Vile vile hii input yetu haitoweza kuingia maneno. Kama utajaribu kuandika maneno hayatoweza kuandikika katika hii input. Kwa hiyo tukitaka kuzipanga vizuri katika input yetu ya mwanzo, tukimaliza tunaweza tukaweka break br, ukirefresh sasa hivi imeshuka chini. Kwa hiyo tuna input mbili. Then input nyingine, kuna input type ni radio. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza input ambayo mtu ataambiwa achague either male au female, kwa hiyo atatumia radio. Kwa hiyo hapa katika name unaweza ukaandika gender. Katika name unaweza ukaandika gender. Katika value ya hii input tunaweza tukaandika kwamba hii ni male. Vile vile tuweke nyingine kama hii input type radio, then katika value tunabadilisha tunaweka female. Then katika input yetu iliyopita tunaweka break ili hizi zishuke chini. Then katika hii input yetu mwanzo kuna tag inaitwa label. Label ni kama maelezo ambayo unaandika kama ni paragraph fulani, lakini hii haiact kama ni paragraph. Unaweza ukaandika tu maelezo yoyote. Kwa hiyo hii tunaweza tukaandika hapa hii ni gender, then hii input ikakaa mbele yake. Kwa hiyo tukija tukirefresh tunaona imekaa gender. Then hapa kwenye input yetu tunaweza tukaandika, tukafungua label nyingine, tukaandika hii ni male, then tukaicopy tukaipaste chini yake hapa, na hii tukaweka ni female. Hii label ni kama kuandika maelezo ya hiyo input yako, au unaweza ukaitumia sehemu nyingine yoyote ambayo sio lazima kwenye input. Kwa hiyo tukija tukirefresh hapa gender, then hapa kwenye gender unaweza ukaweka japo. Kwa hiyo mtu akitaka kuselect male ana select hapa, akitaka kuselect female inaondoka inakuja kukaa hapa. Kwa hiyo hichi kitendo cha kwamba select imeondoka imekaa sehemu fulani ni kwa sababu jina la input type radio limefanana katika input zetu zote mbili. Kwa hiyo hapa tukiandika gender 1, hapa tukiandika gender 2, kama majina hayajafanana, kwa hiyo hizi radio zetu zitakuwa hazitofanya kazi pamoja. Kwa hapa tukiselect na hapa tukiselect haiwezi ikajua kwamba hii input hii na input hizi ni input moja. Kwa hiyo ukitaka kuifanya izijue kwamba hizi ni input moja, unaweka jina moja. Kwa hiyo input nyingine ambayo tunatakiwa tuijue ni checkbox, ambayo ukija hapa kwenye input type unaweka checkbox, then name utaweka hiyo check yako. Kwa hiyo kama mtu anatakiwa tuweke label, then tujalie hapa ni activities. Mtu anatakiwa a select anafanya activity gani. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaweka input za checkbox kwamba activity, then value ya hii tunaweza tukaiweka hii, tujalie anacheza mpira, tukaweka na nyingine anacheza karata, nyingine anapenda kusoma, kwa hiyo ni kusoma, na nyingine na nyingine. Kwa hiyo checkbox ni zile input ambazo mtu anaweza akatick mwenyewe. Kwa hiyo tukija tukirefresh tunaona zimekuja hizi tick. Kwa hiyo mtu anaweza akatick anayotaka na akaondoa tick. Kwa hiyo unaweza ukaweka maelezo ya hizi checkbox zako. Kama hii checkbox hapa umeiandika ina value ya mpira, kwa hiyo hii maana yake inahusiana na mpira. Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka label then ukaandika mpira, na hizi nyingine utaziandika kwa pamoja. Kwa hiyo hii tunaweza hapa tukaweka break ili zishuke chini. Then hapa hii mpira, hii hapa karata na hii kusoma. Kwa hiyo mtu anaweza akaselect anayotaka. Kwa hiyo hii ndio jinsi ya kutumia checkbox, input ambayo inaitwa checkbox. Kwa hiyo hizi input zote zitatumika katika kusubmit data fulani katika page yetu. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza page ya kufanya registration ya mwanafunzi, kwa hiyo pengine mwanafunzi ana activity fulani anafanya, unataka umwambie aselect activity anaoifanya, kwa hiyo utatumia checkbox. Vile vile kuna input ambayo actually sio input ya kawaida, ni select option. Kama mtu ana option fulani unataka aselect katika option moja au mbili au tatu, kwa hiyo unatumia command ya select, unatumia tag ya select, unafunga tag yako, then hapa kati unaandika option. Kwa hiyo ukiandika option manake zitakaa hizo option zako. Tujalie unataka kuandika nchi, mtu unatakiwa achague nationality. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaweka label nationality, nationality, then hapa kwenye option unaweza ukamwandikia Tanzania, labda Zanzibar na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaziweka option unazotaka hapa, option nyingi. Kwa hiyo katika hii tag ya select ndani yake unaweka option ya hiyo select yako. Kwa hiyo ukija uka refresh tunaona imekuja nationality, then imekuja hii ya kuselect option moja kati ya hizi ambazo unatakiwa uziselect. Kwa hiyo hapa mtu anaweza ukatengeneza form ambayo mtu akachagua nationality kwa kutumia hii input ya select option. Vile vile kuna input ya kama mtu anataka utengeneze form ambayo mtu anaweza akaandika essay au akaandika kitu ambacho kina maelezo mengi, unatumia text field. Text field ni tag ya HTML ambayo tunaita text area. Text area unaweza ndani yake hapa, hii ni tag ambayo inatumika ina provide sehemu ya mtu kuandika maelezo marefu. Kwa hiyo ukiweka text area itakuja hii sehemu ya mtu kuweza kuandika maelezo na inaweza ikawa kubwa na ikawa ndogo. Kwa hiyo katika text area hii tukijaribu kuweka break hapa, hii text area ishuke chini, then hapa unaweza ukaandika jina la text area yako. Unaweza ukaandika text area hii ni kwa ajili ya essay. Hapa ndani kama kuna maelezo ambayo unataka uyaanze kuyaandika, unaweza ukayaandika hapa ndani. Kwa mfano kuna maelezo unataka, unaweza ukaandika tu maelezo yoyote, mtu akaja akafuta au akaendelea na hayo maelezo. Kwa hiyo tukirefresh utaona kwamba ndani yake mna maelezo ambayo mtu anaweza akayafuta. Kitu cha mwisho katika HTML form ni jinsi ya kutengeneza button ambayo itasubmit hizi data zote ambazo tumejifundisha hapa juu. Kama mfano mtu ameweza kuandika jina lake, kuandika nambari ya simu, kuselect gender yake kama ni male au ni female. Mtu akimaliza kujaza hii form, unataka zile data uzisubmit katika sehemu fulani. Kwa hiyo kuna njia mbili za kutengeneza button. Njia ya kwanza unatumia input. Input katika type hapa unaandika submit, then katika name unaandika hilo jina la hiyo button yako, kama ina submit form gani au ina submit kitu gani. Kwa hiyo sisi tutaandika tu submit, then kwenye sehemu ya value jina la hiyo button yako lijiandike jina gani. Kwa hiyo hapa tuandike labda ni register, na hii text area tuta break ikae chini yake. Then tukija tukirefresh tumeona kwamba kuna button ya register, na tukibonyeza register form yetu itakuwa imepost zile data zetu. First name imeandika namba sawa na 255, essay imeandika hii hapa, Na submit sawa sawa na register. Kwa hiyo maana yake hapa tumeweza kutengeneza HTML form kwa kutumia HTML. Vile vile kama unataka HTML form yako ui style vizuri, unaweza ukatumia table. Ukitumia table, kwa hiyo haya maneno kama gender, activities, nationality ukaziweka katika column moja na hizi input zako ukaziweka katika column nyingine. Kwa hiyo zikawa zimekaa vizuri vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza uka exercise kuichukua hizi input zako ukazipanga katika table. Lakini katika video inayofuata tutajaribu ku design form yetu. Tunaweza tuka design website ndogo kwa kutumia hivi vitu ambavyo tumevisoma vya HTML pamoja na CSS ambao tutakuja kujifunza kidogo kidogo huku wakati tunatengeneza project yetu ya hiyo website ambayo tutakuja kuitengeneza. Asanteni na tukutane katika video nyingine.